Yes, ndugu mtazamaji, hapa nipo na moja kati ya msanii kutoka Yode Films na nimewafuata hapa hapa location. Ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na career yake, lakini pia kuhusiana na Yode Films. Mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Naendeleaje?
Niko good.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabrina.
Ah, Sabrina.
Hey.
Ndio jina lako au jina la sanaa?
Jina la sanaa.
Lako unaitwa nani?
Melania.
Okay, Melania. Okay, Melania, nimekuona hapa location ambako Yode Film walipo. Wewe ni nani hapa?
Mi ni msanii.
Aha. Una furaha sana.
Hey, na furaha.
Okay, yule nani Melania, ukiwa hapa kama msanii, labda unaweza kuniambia harakati zako za usanii labda umeanzia wapi?
Yaani ndio imeanzia hapa hapa. Sija hata kuigiza sehemu yoyote.
Yaani hii ndo mara ya kwanza kabisa.
Hey, ndo mara ya kwanza.
Ah, okay. Na kipi kilichokusukuma mpaka unaingia kwenye masuala ya sanaa?
Ah, nimeipenda tu.
Aha.
Ah, nikaamua nije kujaribu kama Mungu atanisaidia nifike mbali.
Wewe unahisi labda unaweza kufanya kitu kikubwa kwenye sanaa?
Yeah, nice hivyo.
Unatazamia kufika kwenye level gani useme kwamba hapa nikifika hapa naweza kuwa nimefanikiwa kwenye sanaa?
Level ya kujua yani vitu vingi, ubunifu yani.
Okay, sasa ni msanii gani ambaye unavutiwa naye unasema mimi kama Melania, mimi kama Sabrina naweza kufika sehemu fulani hivi nikiwa kama mtu fulani hivi nitakuwa niko fresh sana?
Msanii wa kibongo kama Sandra.
Ah, Sandra.
Yeah.
Ndio maana unajiita Sabra.
Yeah.
Yeah, okay. Wewe ni Melania. Ah, Melania, unajua hakuna mafanikio ambayo yanakosa changamoto. Hivi unahisi ni changamoto gani ambayo umepitia ni tangu umeanza kuingia kwenye masuala ya sanaa?
Changamoto nyingi za kukosea kosea.
Aha.
Za kuambia kulia unawekewa malimao kwenye macho. Machozi hamna yani. Ile hisia ile ya kulia haipo.
Ah, okay. Pole sana kwa hilo.
Asante.
Na kutokana na mazingira yetu haya ya Kigoma kumekuwa na mitazamo tofauti sana kwenye sanaa. Kuna watu mpaka wanafikia tu wanasema kwamba sanaa, kufanya sanaa ni umalaya au ni uhuni. Wewe ulichukuliaje kama hilo?
Na asilikubaliana nalo hilo. Sanaa sio uhuni wala sio malaya. Hiyo sanaa ni kipaji cha mtu na kinalipa. Mungu ataweza kukusaidia na ukafika mbali na ukapata mafanikio baadaye, ukaiona raha ya sanaa baadaye. Kwa hiyo sanaa sio umalaya, waache hizo fikra potofu.
Okay. Hapa Kigoma kwenye sehemu ambako kuna makundi mengi sana ya sanaa na ni mkoa ambao una vipaji vingi sana, lakini wewe umechagua kuja kwenye kikundi cha Yode Films. Je, au kuviona vikundi vingine na ni kitu gani kikwambia kwamba bora niende Yode Films?
Niliviona tu vikundi vingi lakini sikuvipenda. Ila ilivyokuja Yode nimeifurahia na nimeipenda, maana nikaamua kujiunga na Yode.
Okay, neno la mwisho ambalo unaweza kuambia watazamaji, labda mashabiki zako ambao wanatarajia kuona movie yako?
Wasichoke kufuatilia vipaji vyetu. Na kama ana kipaji aje akionyeshe, asikifiche fiche.
Okay. Basi huyo ni Sabra, unaweza kumuita Melania, ameongea mengi kwa hiyo nakwambia kwamba njoni muone vipaji vyao hapa hapa Yode Film. Asante sana.